Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kampeni za uchaguzi wa katikati ya muhula za pamba moto Marekani, na mke wa rais wa Marekani Melania Trump aendelea na ziara katika mataifa manne ya Afrika. Hujambo, naitwa Mary Mgawe, karibu katika Duniani Leo. Mke wa rais wa Marekani Melania Trump amewasili Malawi leo akiendelea na ziara yake ya mataifa manne ya Afrika baada ya kuanzia Ghana ambako alifanya ziara ya katika hospitali moja ya watoto wachanga na kutoa zawadi ya mablanketi na vifaa vya kuchezea ambavyo vilitolewa na White House. Bi Trump pia alifanya mazungumzo na mke wa rais wa Ghana Rebecca Akufo-Addo. Mapema leo Bibi Trump alimalizia ziara yake Ghana kwa kutembelea ngome ya Cape Coast ambayo ilitumika katika karne ya 17 kusafirishia watumwa kuelekea bara la Amerika. Ralph Campbell, afisa mwandamizi katika taasisi ya uhusiano wa nje, anasema ziara ya Bibi Trump inaweza kuwa na manufaa makubwa licha ya dhana iliyopo kwamba serikali ya Rais Trump haijali bara la Afrika.
Well, now, presuming that the trip goes well, the impact can be quite positive.
Kama ziara hii itakwenda vizuri, itakuwa na manufaa sana. Safari zilizopita za wake wa marais wa Marekani, iwe wanaandamana na waume zao au peke yao, zimekuwa na manufaa makubwa. Kimsingi, watu wa Afrika wanaipenda Marekani na wanamuona Melania Trump kama mwakilishi wa Marekani na watafurahi kwamba amekuja. Kuna nchi kubwa kama vile Nigeria na Afrika Kusini ambazo hazimo katika ratiba ya safari hii, lakini nadhani hata wao wanaelewa kwamba bara la Afrika lina nchi 50 na huwezi kuzitembelea zote katika ziara ya kwanza tu.
Akitoka Malawi, Bibi Trump atakwenda Kenya na baadaye nchini Misri, huku mkazo ukiwa katika masuala ya huduma kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga katika mahospitali na pamoja na elimu kwa watoto. Melania Trump anafuata nyayo za wake wengine wa marais wa Marekani kutembelea bara la Afrika. Hillary Clinton, Laura Bush na Michelle Obama walitembelea Afrika mara kadhaa.
Wademokrats wanabidi kulinda viti vyao 194 na kunyakua viti 24 kutoka kwa Republican ili kuweza kuchukua tena udhibiti wa baraza la wawakilishi, kulingana na wachambuzi wa kisiasa. Hata hivyo, kuna kazi kubwa, kwani Republicans nao hawajalala na wametoa silaha zao kubwa kubwa, hasa Rais Trump ambaye anahamasisha wafuasi wake kuwachagua wagombea wa chama cha Republicans. Na wiki hii alikwenda West Virginia, Tennessee na Mississippi, na katika kampeni hizo zote amewataka wafuasi wake wamuunge mkono mtu aliyemteua kuchukua nafasi katika mahakama kuu, Brett Kavanaugh, anayekabiliwa na changamoto ya kuteuliwa na baraza la Senate.
I'm not running, but I'm really running.
Mimi sigombania kiti chochote, lakini kwa hakika ninapigania uchaguzi huu, na ndiyo maana niko kila mahali nikiwapigania wagombea wetu hodari.
Akizungumzia kadhia hiyo inayomkumba Kavanaugh anayekabiliwa na tuhuma kutoka Christine Blasey Ford ya kuwa amemdhalilisha kingono zaidi ya miaka 30 iliyopita, amesema anataka upelelezi wa kina ufanywe na FBI ili waweze kujua ukweli wa mambo. Mbali na msukosuko huo wa Kavanaugh, Trump anazunguka kote nchini kujaribu kuwasaidia wa Republicans wanaokabiliwa na ushindani mkubwa kutoka wagombea wa Democrats, hasa katika baraza la Senate.
Promise me, you got to get out.
Ninataka mwahidi kwamba mtatoka kushiriki katika uchaguzi wa katikati ya muhula, msibaki nyuma.
Democrats nao wametoa silaha zao kali. Rais aliyemtangulia Trump, Barack Obama, naye yuko kila mahali na wanadhamira ya kujitokeza kwa wingi kupiga kura.
Kuna watakaosema nitasubiri hadi uchaguzi wa rais ili kupiga kura. La hasha, huu kwa hakika ndio uchaguzi muhimu zaidi. Huu ni muhimu zaidi kuliko uchaguzi mwingine wowote ule ambao tumeshuhudia katika miaka ya karibuni.
Hii ni kwa sababu viongozi wa Democrats wanataka kumnyima Trump uwezo wa kupitisha sheria zake bungeni miaka miwili iliyombakia, na wachambuzi wanasema Trump ndiye mtu muhimu katika uchaguzi huu. John Fortier anasema huenda akawahamasisha wapiga kura wa pande zote.
He has been out there endorsing people, working.
Amekuwa uwanjani akiwaunga mkono wagombea kwa njia moja au nyingine.
Wengi walidhani baada ya kuchaguliwa hatojishughulisha tena na chama cha Republican, lakini amejizatiti na yuko kila mahala. Huenda ikawa vizuri au vibaya, inategemea ni wagombea gani anawaunga mkono.
Hadi sasa Wademokrat wamekuwa wakijitokeza kwa wingi katika uchaguzi maalum na uchaguzi wa awali, ikiwa ni ishara nzuri kwa uchaguzi wa Novemba 6, wanasema wachambuzi. Wademokrat nao wamekuwa wakiwachagua wagombea wa mrengo mkali wa kushoto, wakiashiria wanataka mageuzi makubwa ya msingi katika chama chao na nchi kwa ujumla.
Shukran sana Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo ambayo ilikuwa inaelezea kwamba imebakia wiki 5 kabla ya Wamarekani kupiga kura katika uchaguzi wa katikati ya mhula ili kuchagua baraza jipya la wawakilishi na theluthi moja ya baraza la seneti pamoja na uchaguzi wa serikali za majimbo na mitaa. Matokeo ya uchaguzi huo yatakuwa na athari kubwa kwa miaka miwili iliyobaki ya Rais Donald Trump. Kampeni zimepamba moto hasa upande wa wapinzani wa Democrat wanaojaribu kuchukua tena udhibiti wa baraza la wawakilishi kama alivyokuwa ametueleza hapo awali Abdu Shakur Abud.
Rais wa Indonesia Joko Widodo ametembelea sehemu zilizoathiriwa vibaya na tetemeko la ardhi lililofuatiwa na kimbunga kikali kushuhudia operesheni za kujenga upya maeneo yaliyoathiriwa. Waokoaji wanaendelea kutoa miili ya watu waliokufa baada ya kuangukiwa na majengo. Idadi waliokufa imefikia watu 1400. Maafisa wanasema idadi ya vifo inaweza kuongezeka. Misaada ya chakula, maji na madawa haijawafikia manusura wa tetemeko la ardhi katika mji mkubwa wa Palu ambao umeathiriwa vibaya. Wachunguzi wa Marekani wanamtafuta mtu aliyetuma bahasha kwa Rais Donald Trump na Pentagon zinazoshukiwa kuwa na sumu ya ricin. Idara maalum ya ulinzi inasema kwamba bahasha hiyo iliyolenga kumfikia Rais Trump haikufika White House. Maafisa wanasema kwamba barua zilizotumwa Pentagon, moja ikiwa imelengwa kumfikia waziri wa ulinzi Jim Mattis na nyingine mkuu wa shughuli za jeshi wa majini John Richardson, zimefanyiwa vipimo na kubaini kuwa zina sumu ya ricin. Na Marekani na Pakistani zimesema kwamba zinataka kuboresha uhusiano wao, lakini vita nchini Afghanistan vinaendelea kuwa kizingiti kikubwa. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kwamba msingi wa uhusiano mwema kati ya Marekani na Pakistan ni ushirikiano thabiti wa amani na utulivu wa Afghanistan. Uhusiano kati ya Washington na Islamabad unahusu vita dhidi ya ugaidi, lakini ulionekana kuharibika kufuatia shutuma kwamba Pakistan ilikuwa inawasaidia wapiganaji wa Taliban ili kuendeleza vita nchini Afghanistan.
Naam, na katika taarifa nyingine, shirika la Save the Elephant jijini Nairobi limetoa ripoti yake inayotuhumu China kuendeleza biashara haramu za pembe za ndovu licha ya serikali ya China kupiga marufuku uingizwaji wa pembe za ndovu nchini humo ili kudhibiti kushamiri kwa biashara hiyo. Ripoti hiyo ambayo utafiti wake ulifanywa na mwana mazingira Lucy Vigney na Esmond Martin, raia wa Marekani aliyeuawa jijini Nairobi mwezi Februari mwaka huu, imeonyesha jinsi wafanyabiashara kutoka China wanavyoingia Myanmar na kurejea na vifaa vilivyotengenezwa kwa kutumia pembe hizo. Pembe hizo hupitishwa kupitia mto Mekong nchini Myanmar na pembe ambazo hazijachongwa kutoka bara la Afrika huuzwa kwa dola 770 hadi dola 800 kwa kilo katika masoko ya Myanmar kabla ya kusafirishwa hadi China. Hubbah Abdi amefuatilia taarifa hii na kuandaa ripoti ifuatayo kutoka Nairobi.
Handsome document is, here we are.
Ripoti mpya ya kundi la uhifadhi wanyama la Save the Elephants inasema ongezeko la pembe za ndovu na biashara haramu ya
This handsome document.
Best.
vifaa vilivyoundwa kwa pembe ya ndovu zinazoingia Uchina kutoka Myanmar imeongezeka kwa asilimia 63 katika miaka mitatu, huku asilimia 90 ya wanaonunua wakiwa ni raia wa Uchina wanaosafirisha hadi nyumbani.
The small bracelets that are typical of Myanmar style don't really threat to both Myanmar and to African elephants to have this sword formerly Burma before it changed its name in 1989. And so we counted 5,279 ivory items in Mong La.
Ndiyo, tumehesabu pembe 5279 kwenye mji wa mpakani wa Mongla uliopo kati ya Myanmar na China, ambapo ni ongezeko la asilimia 63 ukilinganisha na mwaka 2013 na 2014.
Japo biashara ya pembe za ndovu na uwindaji haramu ni tatizo kuu nchini Myanmar, mwanamazingira Lucy Vina anasema nchi hiyo imeonekana kulegea katika kukabili biashara haramu ya pembe.
So you just recognize the difference in style, really, but the best way would be through. And I think one of the problems as you close down one, if you close down
Shida moja kuu ni iwapo utafunga masoko haramu kama walivyofanya serikali ya China, bado utapata vifaa hivyo vimeingia sokoni, na hivyo kupitia ushirikiano wa kila mtu kuna uwezekano wa kufunga masoko ya biashara haramu.
Idadi ya ndovu barani Afrika pia imeripotiwa kupungua hasa katika mataifa kama vile Tanzania na maeneo ya Afrika ya Kati kutokana na uwindaji haramu, huku taifa la Kenya likijizatiti katika kukabili uwindaji haramu ilipoteketeza pembe za ndovu na serikali ya Kenya kutoa onyo kali kwa watakaopatikana na pembe za ndovu au hata vifaru. Ripoti hii inajiri miezi 9 baada ya raia wa Marekani Esmond Martin kuuawa nchini Kenya, na alijulikana sana katika utafiti wake wa kufuatilia biashara haramu ya pembe za ndovu katika masoko ya bara Asia. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Shukrani Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo. Na huko DRC, tume ya uchaguzi nchini humo inatarajiwa kufanya mkutano wiki hii na wagombea 21 wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa Disemba kujadili utaratibu wa uchaguzi uliowekwa na tume hiyo. Miongoni mwa mambo yatakayozungumziwa ni pamoja na matumizi ya mfumo wa kielektroniki katika uchaguzi, moja ya swala ambalo limekuwa na mabishano makubwa. Tuungane sasa na mwandishi wetu wa Kinshasa, Saleh Mwanamilongo, kwa maelezo zaidi. Saleh, kwa nini tume imeona ni lazima kufanya mkutano huu na wagombea urais?
Mary, mkutano huo ambao umeandaliwa hapo kesho ni katika juhudi za kuweza hivi kuwahamasisha wagombea hao, na ni kwa mara ya kwanza mkutano huo umeitishwa, ambako mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi Corneille Nangaa amesema anataka kuwahakikishia wagombea 21 wa kiti cha urais kwamba uchaguzi utafanyika, na vile vile anataka kuwasikiliza kuhusu malalamiko yao, hasa zaidi kama jinsi ulivyodokeza mfumo huo wa uchaguzi kupitia kompyuta ambao kwa kweli wapinzani wengi wameukataa. Kwa hiyo ndio mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi amesema ni lazima waweze kuwafikiana kujua ni hatua gani itakayochukuliwa kabla ya kufikia kwenye uchaguzi.
Kulikuwa na harakati za kutoa mafunzo katika matumizi ya kompyuta kwenye maeneo mbalimbali ya DRC. Je, utaratibu huu umefikia wapi?
Kwa kweli ni changamoto kubwa sana, na wamekuwa wanaendelea na tafsiri zao kuhusu mfumo huo. Umejua asilimia kubwa ya raia wa Kongo wengine hawajue kusoma na kuandika, na ni changamoto kwa kweli kubwa, na ni kwa mara ya kwanza mfumo huo wa elektroniki utaweza kutumiwa. Kwa hiyo haijatosha katika kuwahamasisha watu kuhusu hatua hiyo, bali kumekuwa na juhudi ambazo zimekuwa zimefanywa na imesalia miezi miwili kabla ya kufikia kwenye uchaguzi huo. Kwa kweli ni changamoto kubwa kabisa.
Mbali na matumizi haya ya kompyuta, tume ya uchaguzi inasema nini? Iko tayari na vifaa vyote vya uchaguzi?
Bado changamoto kubwa ni hiyo ya kiufundi ambako vifaa ama mashini hizo zinatakiwa kutokea huko Korea ya Kusini na kuletwa nchini hapa, na hadi kufikia sasa vifaa hivyo bado havijafika kwenye bandari za Dar es Salaam, Mombasa na Maputo ambako ndiko meli kutoka Korea itaweza kutua nanga, na hapo ndege zitakuwa zinaleta vifaa hivyo hapa. Kwa hiyo kumekuwa na muda ambao umeaminika kuwa ni kuchelewa, lakini Tume Huru ya Uchaguzi, serikali ya Kongo vinaelezea kwamba vitaweza kufanya kila liwezekanalo ili kalenda ya uchaguzi iweze kuheshimika, na Rais Kabila mwenyewe kazungumza huko New York wiki iliyopita kwamba kila kitu kitafanyika ili uchaguzi huo ufanyike Desemba 23.
Viongozi wa vyama vya kisiasa wanasemaje? Wako tayari kwa uchaguzi?
Kwa kweli kwenye hotuba ama mkutano wa hadhara na wafuasi wao, viongozi wakuu wa vyama vya kisiasa na ambao pia ni viongozi wa upinzani na wale ambao waliweza kuwa wagombea, wanaelezea kwamba hawatosusia uchaguzi huo, watashiriki kwenye uchaguzi, lakini wameweka masharti. Masharti yenyewe ni kama vile mfumo huu ambao wamekataa wa kupiga kura.
Shukran sana Saleh. Basi nikushukuru kutoka hapo DRC, tutawasiliana na wewe wakati mwingine. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika.
Unaangalia Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Jim Mattis amekutana mjini Paris, Ufaransa na waziri mwenzake Florence Parly kwa mazungumzo ya juu na juhudi za pamoja za kijeshi kote duniani. Mawaziri hao walianza majadiliano yao Jumanne juu ya juhudi za kupambana na ugaidi sehemu mbalimbali duniani pamoja na juhudi za kumaliza vita vya Syria. Mattis pamoja na mwenzake Parly walizungumzia pia haja ya kuwa na umoja wenye nguvu miongoni mwa washirika wa Ulaya. Wakati wa mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, Mattis aliulizwa juu ya uungwaji mkono wa Marekani kwa operesheni za Ufaransa huko Mali, ambako wanamgambo wamekuwa wakiwalenga wanajeshi wa Mali na Wafaransa pamoja na watu mashuhuri.
The French-led effort in Mali, if you go back a couple years, I think that France not acted swiftly and decisively, Mali would have fallen to terrorists.
Juhudi zinazoongozwa na Ufaransa huko Mali, ukiangalia miaka kadhaa nyuma, nadhani ingelikuwa Ufaransa haikuingilia kati, Mali ingelikuwa imetumbukia mikononi mwa magaidi sasa.
It would be an altogether different meeting we are having here today.
Sisi tumesaidia juhudi zinazoongozwa na Ufaransa Afrika na hatuna nia ya kurudi nyuma wala kupunguza msaada wetu.
Fortunately, the French moved quickly, and we have also supported the French-led effort.
Wizara ya Ulinzi ya Marekani imekuwa ikitafakari juu ya kuwepo kwake barani Afrika baada ya shambulio la kushtukiza mwaka jana nchini Niger, ambako wanajeshi wanne wa Marekani waliuliwa pamoja na wanajeshi wanne wa Niger. Mattis alimhakikishia Parly na washirika wengine wa NATO kwamba dhamira ya dhati ya Marekani kwa ushirika wake wa Ulaya inaendelea kuwa thabiti.
Tiffany Brown mwenye umri wa miaka 27 alitoka jela mwezi uliopita kwa makosa ya kihalifu. Tiffany amezaliwa LA na kukulia kwenye magenge na kutenda uhalifu uliokithiri.
Since I was a kid, I always was a fighter.
Tangu utoto wangu, siku zote nimekuwa mpiganaji. Nilikuwa na kesi 9 za mashambulizi na vitendo vya ghasia. Ilikuwa ni kosa kwa kweli. Kama ninaweza, kamwe sitafanya tena kosa lolote.
Mbio za kilomita 5 ambazo hufanyika kila mwaka ni kwa ajili ya kuwasaidia vijana kama Tiffany. Mbio hizi hufanyika LA. Zinalisaidia kundi linalojulikana kama Homeboy. Wafanyakazi wa Homeboy wanajishughulisha na wafungwa wa zamani ili kuwapatia ushauri, mafunzo na kazi nzuri.
Programu yetu si kwa wale ambao wanahitaji msaada, ni kwa wale tu ambao wanautaka msaada. Kwa hiyo inakulazimu upige hodi kwenye mlango wetu ili uweze kupata msaada.
Richard Hassel anasema ni vigumu sana kuanza maisha mapya baada ya kukaa gerezani kwa muda mrefu. Anawakumbuka marafiki zake ambao walimkataa na kupata ajira ilikuwa ni kazi ngumu. Hakuna aliyetaka kuajiri mtu ambaye aliwahi kufungwa kwa uhalifu. Richard anasema yeye ni ushahidi tosha kwa watu wanaweza kubadilika. Leo hii mfanyi biashara mwenye mafanikio makubwa.
Mimi ni matokeo ya kundi hili na nimebadilika. Maisha yangu yalikuwa ni kwenye magenge, kwa hiyo kila mtu ni vyema apewe nafasi ya kubadilika.
Si kila mtu ambaye anashiriki katika mbio hizi ananufaika na Homeboy au alikuwa na matatizo ya kisheria. Baadhi yao walishiriki ili kuiunga mkono Homeboy.
Nobody's perfect.
Hakuna mtu aliye mkamilifu. Sote sisi ni binadamu, tunafanya makosa katika maisha. Kwa hiyo ni muhimu kwa kila mtu kupata fursa ya kubadili maisha yake kama anataka.
Kwa Tiffany Brown amekamilisha programu yake ya Homeboy na hivi sasa anatumikia kipindi cha uangalizi. Lakini ndoto yake ni kuwa mwanamitindo na kubadili maisha yake kama alivyofanya mfungwa mwingine wa zamani na mwanamitindo Jeremy Meeks. Wakati Tiffany ana matumaini ya kuendelea kuwa mmoja wa hadithi zenye mafanikio makubwa kwa kundi la Homeboy, kati ya watu 15,000 ambao wanaingia katika programu hii kila mwaka, theluthi moja wanarejea kwenye maisha ya uhalifu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana. Hiyo ilikuwa ni taarifa iliyoandaliwa na Khadija Riami ikieleza kuhusu wahalifu wa zamani ambao wamemaliza vifungo vyao gerezani na sasa wanapata fursa ya kubadili maisha yao kupitia programu maalumu inayoitwa Homeboy Industries katika eneo la Los Angeles, California hapa Marekani.
Takriban wahamiaji 250 wakiwemo wanawake 56 na watoto 12 wamewasili katika bandari ya Motril nchini Uhispania baada ya kuokolewa katika bahari ya Mediterania. Wahamiaji 248 kati yao ni wa asili ya Sahara. Kulingana na maafisa wa uokoaji, juhudi za kuwatafuta wahamiaji hao katika bahari ya Mediterania zilianza baada ya kupata taarifa kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali kwamba boti kadhaa zenye wahamiaji zilikuwa zimeondoka pwani ya Morocco.
Ethiopia inalenga kuonyesha bidhaa zake kwa soko la China katika maonyesho makubwa ya biashara mjini Shanghai mwezi Novemba kwa lengo la kuvutia wawekezaji na wanunuzi nchini Ethiopia. Shirika la ndege la Ethiopia ambalo ndilo shirika kubwa zaidi kwa shirika za ndege barani Afrika, pamoja na bidhaa za kilimo ikiwemo kahawa, ni miongoni mwa vitu maafisa wa Ethiopia wanatarajiwa kuonyesha kwa wawekezaji wa China. Kampeni zinaendelea nchini Kamerun kwa matayarisho ya uchaguzi wa urais wa Oktoba 7, wanasiasa wawili wa upinzani wakiahidi kumwondoa Rais Paul Biya madarakani. Maurice Kamto wa chama cha Cameroon Movement for the Renaissance of Cameroon na Akere Muna wanamshutumu Rais Biya kwa ufisadi, kuanguka kwa uchumi, kudorora kwa sekta ya kilimo, ukosefu wa ajira na usalama. Wagombea wote wanaahidi kurejesha hali ya utulivu na usalama kaskazini magharibi na kusini magharibi mwa Cameroon, maeneo yanayokabiliwa na mashambulizi dhidi ya watu wanaozungumza Kiingereza.
Turejee tena Kenya, huko Mombasa, ambapo watu wenye uzito kupita kiasi wanaokabiliwa na magonjwa yanayotokana na mitindo ya maisha wameungana nchini Kenya kubuni klabu ya mazoezi, huku utafiti ukionyesha kuwa Kenya ni miongoni mwa nchi za Afrika zilizo na idadi kubwa ya watu wanene. Mjini Mombasa, bondia mmoja mstaafu ambaye kwa sasa ni kocha wa ndondi amechukua jukumu la kuwapa mazoezi watu wanene wanaokabiliwa na matatizo wakitumia viwanja vya umma vilivyojengwa upya na serikali. Tuungane na mwandishi wetu Josephat Kioko kutupa habari zaidi.
Bomu Boxing and Aerobics Club ni mfano tu wa klabu za umma zilizobuniwa kwa ajili ya kusaidia watu kama hawa kwa mazoezi ya mwili. Mkufunzi mkuu hapa Humphrey Omenda ni bondia mstaafu.
Kawa naanza kukutana na wazee, nawaeleza mazoezi ni muhimu, inaweza ukakusaidia upande wa sukari, upande wa magonjwa mbalimbali katika viungo. Basi mmoja na mmoja akaanza kujitokeza, yule anayekuja anaenda anahadithia mwingine, wanaletana kutoka wakati huo. Sasa ni mwaka mmoja unaenda na nusu.
Kina mama walio na umri mkubwa ndio wanafunzi wengi wa mazoezi hapa. Miili minene, kulemewa na uzito, magonjwa mbalimbali kutokana na mitindo ya maisha, vyakula wanavyokula, kila mmoja ana sababu ya kutafuta mazoezi haya.
Tangu nianze sasa, nafikiri mwaka wa 5 sasa, na nilipomshika kocha huyu hakuwa na uvivu kunipata tiba yangu. Mpaka saizi najisikia niko sawa, mpaka saizi najisikia najiweza. Zamani wakati wa kwenda chamani mpaka pikipiki, lakini sasa napasua mpaka Changamwe na maguu.
Na tukiwa hapa kushuhudia mazoezi haya ya mwili, tumekutana na watu wa taaluma mbalimbali, wafanyikazi wa serikali, wanasheria, madaktari, wahandisi na waalimu.
Ingekuwa serikali zetu za Afrika zinapatiana kipaumbele utengenezaji wa facilities kama hizi katika vitongoji duni, katika mitaa, ingekuwa ni njia moja ya kufanya vijana wengi waweze kujihusisha katika mazoezi.
Ripoti ya mapema mwaka huu iliyotolewa na mtandao wa Medical Express kuhusu utafiti wa kiafya uliofanywa katika mataifa 24 ya Afrika ikiwa ni pamoja na Kenya unaonyesha kuwa wanawake walio na umri miaka 15 hadi 49 wengi wanaoishi katika miji wana tatizo la unene na magonjwa yanayotokana na lishe au kutofanya mazoezi ya miili.
Na ni kwa sababu utapata kuwa most of the time chakula ambazo tunakula hizi ni chakula ambazo ni processed foods, na hizi chakula ndio zinachangia sana kuleta yale maradhi na haya magonjwa.
Ni bayana kuwa klabu hii ya ndondi ambayo sasa imefungua milango yake kuwakaribisha watu wanene kwa mazoezi italeta afueni ya kiafya kwa wengi. Josephat Kioko, VOA Mombasa.
Tutupie jicho meza ya teknolojia, ambapo wiki hii tuzo ya Nobel ya mwaka 2018 zimetolewa kwa washindi kwa mara ya kwanza kwa miongo kadhaa. Mmoja wa washindi wa tuzo ya sayansi na fizikia ni mwanamke. Je, nini hasa amefanya mwanamke huyu? BMJ Muriithi anaripoti.
Mmarekani mmoja, Mkanada na Mfaransa ndio watu watatu walioshinda tuzo ya Nobel ya sayansi ya fisikia ya mwaka 2018 kwa uvumbuzi wao ulioleta mafanikio katika teknolojia ya kutumia miale ya lesa ambayo umaarufu wake wa kimatibabu umeendelea kuongezeka. Teknolojia hiyo ya miale mikali ya umeme hutumika kufanya upasuaji kama vile wa macho na hugeuza miale hiyo na kuwa kama vifaa vidogo zaidi vya kufanyia upasuaji. Arthur Ashkin, raia wa Marekani, amekuwa mtu mzee zaidi kushinda tuzo ya Nobel akiwa na umri wa miaka 96. Alitangazwa mshindi wa nusu ya tuzo hiyo huku Mfaransa Gerard Mourou, ambaye pia ana uraia wa Marekani, akishirikiana na raia wa Canada Donna Strickland, ambaye ni mwanamke wa kwanza kwa miaka mingi kupata ushindi huo, wamechukua nusu ya pili ya tuzo hiyo kwa kazi yao ya kuimarisha teknolojia hiyo ya laser beam. Uvumbuzi wa teknolojia hiyo kwa mara ya kwanza ulifanyika mnamo miaka ya 80, lakini wanasayansi hao watatu wameendelea kutoa mchango mkubwa wa kitaaluma kuimarisha na kupelekea umaarufu wake kuongezeka, hususan katika njia za kisasa za kutoa matibabu. Tuzo ya Nobel kuhusu matibabu ilitolewa Jumatatu wiki hii kutambua uvumbuzi wa namna ya kutibu saratani. Hata hivyo, kwa mara ya kwanza kwa miongo kadhaa, tuzo ya fasihi haikutolewa kufuatia kashfa ya shutuma ya ngono iliyowakumba baadhi ya wanachama wa bodi inayotoa tuzo hiyo na kupelekea wengi wao kuondoka kwa taasisi hiyo yenye makao yake nchini Sweden. Kwingineko, makampuni ya kutengeneza magari ya Ulaya yanaendelea kuunda magari yanayotumia umeme kama yanavyoonekana katika maonyesho ya magari ya Paris ya mwaka huu na kutoa ushindani mkubwa kwa kampuni ya Tesla ya Marekani ambayo imepata umaarufu kwa kuimarisha teknolojia ya magari yasiyotumia mafuta ya petroli. Na pamoja na azima ya makampuni hayo kushindana na kampuni ya Tesla, kanuni za biashara za Umoja wa Ulaya pia zinayashinikiza na kuyapa masharti ya moja kwa moja ya kuunda magari kama hayo yanayotumia umeme kwa kipindi kilichowekwa. Haya yanajiri huku kampuni ya Tesla ikiendelea kuwa na matatizo kufuatia mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji Elon Musk kushtakiwa na wakuu wa soko la hisa la New York kwa kuwapotezea mali waweka hisa alipotangaza kwamba kampuni itajiondoa kwa soko hilo la hisa. Hapana shaka hali hiyo imeathiri kasi yake ya utengenezaji wa idadi kubwa ya magari hayo. Wachambuzi wanasema huenda Ulaya ikaishinda Marekani kwa utengenezaji wa magari yanayotumia umeme, hususan kwa sababu ya kanuni zinazodhibiti gesi inayotoka kwa mafuta ya petroli. Masharti hayo huenda yakaongeza idadi ya magari yanayotumia nishati ya umeme kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha miaka 5 au 6 kutoka sasa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana BMJ Muriithi kwa taarifa hiyo. Ni hayo tu kwa leo, mtazamaji. Usikose kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kwa niaba ya wenzangu wote, naitwa Mary Mgawe.